Msifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na tunakukaribisha tena siku ya leo ikiwa ni shamra shamra, tukiwa na furaha furaha za kungojea kesho kumpokea Roho Mtakatifu.
Milele amina. Ndio kuelekea Roho Mtakatifu na mapaji yake yote saba.
Na unayafahamu hayo mapaji wewe?
Aha. Ehe, tutajie akili, elimu, ehe, ibada, uchaji wa Mungu.
Kuna hekima, shauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Kwa tunatarajia kuyapokea kesho hayo tukiwa na furaha na mbwembwe.
Sawa.
Basi tunakukaribisha leo katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini
Wanasema ni siku 50 baada ya ufufuko.
wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe, ambapo sasa ndio
Siku 40 za mfungo, alafu siku 40 za ufufuko.
ndipo ambapo sasa tunaenda kumpokea Roho Mtakatifu ambapo aliwashukia mitume akasema nyie ni wa Galilaya na sisi
Ndio wa makabila kutoka nchi mbalimbali, lakini maajabu tunaongea lugha hii
wa kutoka moja. Wewe Mgalilaya, wewe Makonde, wewe Mchaga, wewe sijui wote tunaelewana katika lugha moja.
wote tunaelewana.
Ndio tafsiri ya neno Katoliki la wote. Sawa, basi tuendelee kuhimizana na kushirikishana ndani ya utume huu, tukizidi kuyafata yale yote ambayo ndani ya Roho Mtakatifu kupitia mapaji yake saba tuyafuate na kuyashika ipasavyo.
Ndio, ndio.
Sawa. Basi tuanze kwanza na habari habari ambazo zimetufikia zingine hivi punde, zingine ambazo zimetufikia ndani ya wiki hii
Hizo ni habari nje ya magazeti sasa.
nje ya magazeti.
Bado hatujachimba chimba huko. Ndio.
Sasa tunaanza na hii ya UWAKA, wanaume, utume wa wanaume Katoliki.
Ndio, ndio.
UWAKA ambao sasa wenyewe UWAKA wa parokia Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu Katoliki, jimbo la Dar es Salaam, wana jambo lao bwana.
Dar es Salaam.
Wanakwambia UWAKA Day, parokia Mtakatifu Yosefu tarehe 23 Mei 2021.
Kwa hiyo tarehe 23 pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kinawaka.
Kesho hiyo kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka jioni.
Kesho hiyo. Na kuhusu sasa matumbo, unajua Roho Mtakatifu alishusha mapaji sasa.
Yani inashauriwa uifanye kazi ya Bwana ukiwa na afya kamili, akili timamu.
Ndio. Ndio.
Basi chai, nyama choma, vinywaji aina zote. Nadhani watakuwa wamekupa kipaumbele hapo, vinywaji vya aina zote vitakuwepo.
Sasa sisi wanywa soda sasa kipaumbele chetu.
Na sisi ambao tunatumia vinywaji vilaini, juisi, vipo vyote.
Chai
Michezo ya watoto. Kwa hiyo sije ukamwacha mtoto tukiwa tunamtambua kama UWAKA chipkizi huyo, uje naye bwana.
wakachikizi. Kesho baba na mtoto wanacheza kombolela.
Ndio kabisa.
Ndio, ndio.
Basi yenyewe kauli mbiu yao nakwambia, shinda na Mtakatifu Yosefu. Unashinda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, Ni mara baada ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Asubuhi mpaka jioni. Ndio, ndio.
Tukiendelea na tarehe 17 mpaka tarehe 20 pia mwezi wa 6 2021, kongamano la kitume litakalofanyika katika kituo cha Filbert Bayi, kongamano ambalo litahusisha vijana viwawa, vijana Katoliki wafanyakazi ndani ya Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, nao na jambo lao kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6 2021, siku tatu ndani ya kituo cha Filbert Bayi.
Ndio. Viwawa vijana wa Katoliki wafanya kazi. Ndio. Siku tatu hizo za moto.
Mimi nishawahi kufika pale.
Hata mimi nishawahi kufika kwenye mambo ya Easter Conference haya.
Easter Conference ya miaka hiyo 2010 zamani zamani kwenye enzi hizo ambapo ni katika kulijenga kanisa la Bwana tulifika pale na tuwaibie tu siri.
Zamani zamani kidogo, enzi hizo. Ndio.
Mandhari ya pale ni mazuri, kuna viwanja vya michezo, kuna mazingira mazuri, pia kuna mazingira ya connection. Sisi vijana tunajua kuna mazingira yetu ambayo tunakutana na kuyajenga yale ambayo Roho Mtakatifu ametushukia.
Asante.
Sawa, sasa gharama za ushiriki ni shilingi ngapi? Gharama za ushiriki kwa kila kijana ni shilingi 67,000.
Tu kwa siku tatu ikiwa inajumuisha.
67 tu. Siku tatu, ambapo chakula, pakulala, hapo unazungumzia godoro, shuka, unazungumzia hata neti, vinywaji, afya pamoja na cheti cha kushiriki katika kongamano hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Hivi vyote hivyo ulivyoviorodhesha hapa ni kwa bei hiyo hiyo.
hauna haja ya kubeba pocket money wewe kijana, kijana Mkatoliki wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Naona bajeti imejitosheleza.
Sasa tutapata nini ndani ya kongamano hilo? Kutakuwa na semina ambazo zitatujenga kiroho, kimwili na kiuchumi.
Ndio.
Tujue kabisa vijana tunaenda katika wito wa ndoa wengine. Unawezaje kuacha shilingi 500 mezani wakati una watoto 20?
Kijana, lazima ujue kwamba una bajeti vipi, unawaachaje.
Lazima ujue bwana una bajeti vipi. Ndio.
Semina ya kiroho, sisi ndani ya wito wetu tuna wito gani ndani ya kanisa? Semina ya kimwili, tujue kabisa mwili ni hekalu la Roho Takatifu, tutumie miili yetu ipasavyo.
Mtakatifu. Asante.
Sawa. Pia tarehe 20 mwezi wa 6 bwana ni siku ya baba yetu askofu wetu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Katoliki la Dar es Salaam. Ndio.
Huyu naye si mwingine ni Mwadhama Polycarp,
Kardinali Pengo.
ana jambo lake. Jambo gani?
Lipi hilo?
Ni wanasema jubilei ya miaka 50 ya upadrisho.
Jubilei miaka 50.
Miaka 50 tangu apate upadrisho. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, nusu karne na sio jambo la mchezo mchezo.
Ni nusu karne hiyo. Kufikia miaka 50 ya upadri tu hiyo, sio yake mwenyewe.
Kuna
Unajua ni
hapo sasa upige mahesabu hapo, hiyo miaka yake 50 na upadri upewe ikiwa na miaka 10 wala 5.
yaani miaka 50 ya kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu ndani ya kanisa.
Ndio, ndio.
Sasa hii upadrisho utafanyika ndani ya viwanja vya parokia ya Bikira Maria Mama Fatima, Msimbazi Center, ambapo itatanguliwa na misa takatifu ambapo pia itaongozwa na Mwadhama Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Msimbazi hapa. Ndio. Ndio, ndio. La Dar es Salaam.
Jugo Media atakuwepo hapo.
Lazima tuwepo.
Kwa hiyo wewe ambaye upo Kigoma, Mwanza, ambaye upo Shinyanga, hata ambaye upo Vatican, upo Nigeria,
Tunawakaribisha kwenye jubilei hiyo ya miaka 50.
kupitia Jugo Media. Haya yote yatarushwa live. Hii Wakadei itakuwa live kupitia Jugo Media kuanzia saa 1:30.
Ndio, ndio. Ndio.
Issue hii ya kongamano, tuna viwawa wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam na majimbo mengine mtafuatilia live.
Ndio.
Pia sherehe ya baba yetu Mwadhama,
Jubilei ya miaka 50. Ndio.
ambapo tunaenda kukata ile keki ya jubilei. Basi
Na inakuwaga ina utamu wa kipekee ile, tofauti na hizi keki zetu hizi.
ulikuwepo ile ya miaka yake ile ya
75 nilikuwepo.
ulikuwepo? Uliona ule moto uliowashwa?
Na sisi tuwashe moto wetu wa magazeti hapa. Tuendelee basi tukujuze habari mbalimbali zilizopo kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la ukiwa nami Dismas Moses nikiwa naye.
Tumaini Letu, David Moleka.
Basi tujiongee haraka haraka hapa kwenye magazeti yetu, na nikianza na gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa za mbele naona kuna habari kubwa inayosema Tanzania mwenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA 2022.
Amesea.
AMECEA, habari inatoka ukurasa wa 4.
Ni nini hiyo?
Na nikinukuu hapa wanasema shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki AMECEA kufanya mkutano wake mkuu mwaka 2022 nchini Tanzania.
Baraka hizo.
Yani yale mabaraza makuu yote kama baraza letu la maaskofu Katoliki Tanzania, kuna baraza la Kenya, Uganda pamoja na nchi nyingine.
Kenya, Uganda, Rwanda na nchi nyingine, wazungumzia Afrika ya Mashariki, wote watakuwepo ndani ya
Sasa ya Tanzania mwakani hiyo.
Sawa sawa,
Tukiwa na rais wetu wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania Baba Gervas Nyaisonga.
ndio
Kwa hiyo atakaribisha hilo jopo lote la hao maaskofu wengine kuja hapa Tanzania. Hiyo ni baraka kweli kweli kwetu sisi.
kabisa. Sasa inabidi na sisi pia tutumie kama fursa tuendelee kuimarika kiimani. Mababa wakija hapa hawatofanya tu kikao wataondoka, pia lazima nadhani kuna mabaraka watayaacha, watatembea kila parokia.
Kuna mabaraka watayaacha hapa.
Ni fursa hiyo wataendelea kujionea ni jinsi gani utume ndani ya kanisa Katoliki Tanzania jinsi unavyoendeshwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Basi ndani ya gazeti ya Tumaini Letu ukurasa wa mbele, habari kuu inayoniongoza leo ni Wakristo itambueni hadhi yenu kimungu. Habari ukurasa wa pili anakuambia Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amewataka Wakristo kutambua hadhi yao kama watoto wa Mungu na kutimiza wajibu na kuuishi utume wao.
Ndio.
Sisi wote ni watoto wa Mungu, inabidi sasa tutambue Ukristo wetu, tuuishi.
Ndio. Sio tunajiita Wakristo tu alafu ufanani na Ukristo wenyewe.
Uende jumuiya, utoe zaka, uhudhurie ukomniki,
Jumapili yenyewe kwenda kwa mazabe mazabe.
yani unanyutia nyutia,
Leo na shati jipya naenda.
kwa sababu basi hii Pentekoste hii ni sherehe hii, nitaenda, kuna nyimbo nzuri nzuri za kipaimara zile, nitaenda, ila baada ya hapo tukutane Ekaristi Takatifu.
Nitaenda. Kuna nyimbo nzuri nzuri za kipaimara. Nitaenda. Asante. Basi nami nikiendelea kwenye ukurasa wa 5 naona habari nyingine inayosema waziri mkuu meneja wa TEHAMA TANESCO asimamishwe.
Habari inatoka kwenye ukurasa wa 5 hii bwana. Unajua juzi kati kilinuka hapa.
Kilinuka iseo, watu ndani ya nyumba bado nusu tuchekwe bwana, watu wengine.
Nikinukuu hapa
Unajua baba ndio nguzo ya familia, sasa inafikia wakati nguzo ya familia alafu mnara wenyewe hausomi.
lakini unayumba. Lakini nikinukuu hapa anasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani asiishie tu kuwasimamisha kwa siku 10 meneja wa TEHAMA na wasaidizi wake, bali wakae pembeni hadi hapo uchunguzi zaidi utakapokamilika.
Ilikuwa ni hatari ndani,
Wameambiwa wakae pembeni kabisa sasa hivi.
haiwezekani. Yani mimi nilichukua mishale ya mida ya saa 7 mpaka saa 8 hivi ndio kupata mtandao, tena sio nikiwa nyumbani kwangu, nikiwa nje kabisa nyumbani kwangu.
Ndio.
Sasa hiyo yani haikuwa kazi nyepesi.
Juu ya mti.
Sasa unaiacha familia yako, sio kazi nzuri, sio yani sio
Na kina baba kwa takwimu za haraka haraka, kina baba siku hizi mbili tatu ndo waliongoza kwa kuchelewa kurudi nyumbani.
na sababu ilijulikana. Kwa hiyo nadhani kwa kina mama WAWATA tunazungumzia sasa hapa, hawakuumiza kichwa sana, ni katika kulijenga pia nyumba na hekalu la Bwana.
Tusiwe na shida na uwaka. Ndio basi. Ndio. Na nikiendelea kwenye ukurasa wa pili hapa naona habari nyingine inayosema Padri Jean Francois Galtier alianzisha Radio Tumaini afariki dunia.
Sawa. Naam, ambapo pia katika gazeti la Tumaini Letu, Buriani Msela wa Kijiweni, kama wapo watu wa kukumbukwa kwa wazo la kuanzisha Redio Tumaini walio hai au walioitwa na Mungu, mmoja wao ni wewe, misionari wa shirika la wamisionari wa Afrika White Fathers, Msela wa Kijiweni, Padre Jean Francois.
Hii ni habari ya majonzi. Msela wa kijiweni. Ndio. Msela wa kijiweni
Msela wa Kijiweni alijulikana kwa jina hilo, ambapo ilikuwa ni rahisi sana, na of course kwa sisi vijana wa miaka hiyo, ilikuwa ni rahisi sana kwa kijana yote kumtambua jinsi gani Father Francois alivyoweza kutuweka vijana wote katika sehemu moja, yani kutukusanya katika sehemu moja, kundi moja bila kutawanyika.
kutukusanya, kutuweka kundi moja la vijana. Ndio.
Alifanikiwa. Sasa kazi ya Mungu anasema haina makosa, na mwanga milele muangazie.
Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Naam, basi nikikamilisha hapa kurasa hizi za mbele na habari picha inayomuonyesha askofu wa jimbo Katoliki la Musoma Mhashamu Michael Msonganzila akiwabariki mahujaji baada ya kuwapokea katika kituo cha hija cha Nyakatende kilichopo jimboni Musoma wakati wa matembezi ya hija kwa heshima ya Mama Bikira Maria, ambapo mahujaji yao wametembea umbali wa kilomita 17 kutoka Musoma mjini hadi katika kituo hicho, kilomita 17 mwendo.
Kilomita bwana
Na walikuwepo wakina mama wanakwaya.
wenyewe anakuambia una printi
Una print tu kilomita 17, sio mchezo.
bwana, wakina mama, watoto, baba wote bila kujali umri, kuelekea katika kituo cha hija Musoma huko.
Kina baba, kina dada. Musoma huko.
Basi na sisi ambao tupo Dar es Salaam, tuko Moshi, tupo Kagera, tupo wapi, kila jimbo ina kituo chake cha hija. Basi tukahiji huko ndo sehemu ya kujichotea baraka na neema.
Tuhamasike twende tukahiji. Ndio, unajua kuna watu wengine maeneo yao ya kuhiji yako mbali, lakini bado wanajitoa wanakwenda. Lakini sisi tuna maeneo kila mkoa kuna eneo kwa ajili ya kuhiji, lakini
Na ukizingatia ndani ya jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam tumependelewa sana, vituo vya hija vipo kabisa vinatuzunguka, ukienda pale Pugu, ukienda pale Mburahati, ukienda pale, yani vimetuzunguka, ukienda pale St.
ndio.
Joseph vimetuzunguka. Tena ni vipo vingine vipo town, ukitoka tu hivi nyama choma, mshikaki.
Unakutana nacho.
Lakini kuna vituo vingine vya hija, hija kweli.
Musoma huko kilomita 17.
I say. Basi na mimi katika gazeti Tumaini Letu, Cardinal Pengo, nilishiriki mchakato Padri Jordan kuwa mwenye heri. Anatuambia kwamba awali Cardinal Pengo alisema kutangazwa kwa mwenye heri Francis Maria wa Msalaba Jordan ni fursa kwa waamini kuongeza matumaini kwa Mungu ambaye anasimamia maisha ya ulimwenguni na mbinguni kwa kuwaunganisha na watakatifu walioko mbinguni. Alisema kuwa yeye amehusika katika mchakato mzima wa kumfanya mtumishi wa Mungu Francis Maria wa Msalaba kutangazwa kuwa mwenye heri kwa faida ya kanisa zima. Francis huyo mwenye heri,
Mchango kutoka kwa baba Kardinali Pengo.
mwanzilishi wa shirika wa Salvatarian.
Ndio Salvatorian.
Sasa hapa Baba Mwadhama anatuambia kwamba na yeye pia alishiriki.
Ndio.
Bahati.
Bahati kweli kweli.
Sawa sawa.
Na basi
Sasa tuendelee kuomba kwa jina la mwenye heri huyu Padri Jordan, ambaye pia ni msimamizi wa kile chuo ambacho chuo kile cha Morogoro pale kinaitwa
chuo cha Jordan.
University of Jordan.
Naam, nikimalizia habari kurasa wa mbele na habari picha hii, baadhi ya waamini wa parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, wakiwa kanisani katika kanisa la Hija wakati wa adhimisho la misa takatifu ya Dominika ya Kupaa Bwana Mbinguni iliyofanyika hapo hivi karibuni. Na ikimalizia kabisa, watakiwa kulipa deni la Monsinyori Mbiko, habari ukurasa wa 4, gazeti la Tumaini Letu.
Asante. Basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za mbele, na sasa tupekue pekue ndani, tuperuzi peruzi, tutizame bwana yaliyomo yamo.
Ndani yaliyomo yamo. Aha.
Nami nikitizama na yaona japo kwa uchache, na nikianza hapa na la kwanza kabisa nasema Askofu Mfumbusa awataka waamini kuwa vyombo vya uinjilishaji. Waamini sasa, kazi kwenu.
Ndio.
Sio tu Jugo Media, sio tu fulani, sio fulani.
So, na hii unawezaje tukikutumia linki sio unaiacha tu, ndio uinjilishaji wenyewe, unaingia unasambaza.
Hata hichi unachokitizama sasa hivi sio unakitizama tu mwenyewe, ukimaliza unafunga simu.
Aha.
Hapana, unatakiwa ukitizame, muonyeshe kwamba kuna kanisa magazetini huku bwana.
Mtafuta hata mwenzako, unamwambia bwana kuna kitu fulani kinaendelea. Kinaendelea.
Lakini pia nikiendelea kwenye kurasa hizi za ndani naona habari nyingine ukurasa wa 3 inasema wazazi palilieni mbegu ya miito kwa watoto wenu.
Aha.
Wazazi wapalilie mbegu ya miito kwa watoto wao.
Mbegu za mito kwa kuwafunza, kuwafundisha, kuwalea malezi, ndio mbegu zenyewe, sio kwamba unaenda hazinunuliwi zile.
Malezi ya kimiito miito.
Zile zina kwa kumfundisha, kumweka kisawasawa na
Mtoto anakuwa taratibu taratibu, anakuwa anajifunza yale mambo,
akiishi yale mambo. Unajua mtoto mleavyo ndivyo sawa, angali mbichi.
ndivyo akuavyo. Samaki mkunje. Na nikiendelea kwenye ukurasa wa 4 naona habari nyingine nasema mwanzilishi wa shirika la Wasalvatoriani atangazwa kuwa mwenye heri. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5 naona habari nyingine nasema watu wenye mahitaji maalum waitaka serikali kuboresha huduma ya afya. Serikali imeombwa iboreshe huduma ya afya kwa watu wenye mahitaji maalum. Wao unajua kidogo wanakuwa wao kidogo wanakuwa wanapata shida tofauti na watu ambao kidogo tuko kidogo tuna uzima uzima.
Wazungumzia wazee, walemavu, wakina mama kabisa. Strong, strong. Aha.
Kwa hiyo wao kidogo huwa inawawia vigumu. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 7 naona habari inasema Roho Mtakatifu ni mkumbushaji. Huyu Roho tunaenda kumpokea kesho, ni mkumbushaji. Sasa ukijiona na ugonjwa wa kusahau,
Kuna ule wimbo nakwambia hekima na akili zawadi ya upendo wa kimungu.
zawadi ya upendo wa bwana, hayo mambo mazuri tutayapata kesho bwana.
Sawa sawa.
Hakikisha tu unafika kanisani. Mimi bwana ndio ninakamilisha kurasa zangu za ndani, na nikikamilisha hapa kuna habari nyingine inayosema tamu chungu uchaguzi mdogo Buhingwe.
Aha.
Hii habari inanikamilishia kurasa zangu za ndani, sitaki kueleza zaidi.
Basi na mimi nikianza na habari ya masikitiko Nigeria huko watu wenye silaha wamuua katekista Sidney Shirsha. Watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa wafugaji wamemuua kwa kumpiga risasi katekista Sidney Shirsha wa parokia Mtakatifu Matayo Obi, jimbo Katoliki la Lafia nchini Nigeria. Hii ni habari ya kusikitisha. Makatekista ambao ndio unaweza kusema pia ni walezi wetu wa kiroho ndani ya kanisa, ambao
Kusikitisha kweli. Ndio, lakini pia sio kanisani tu, hata mamitaani huku.
kwa sababu ndio tunaoishi nao hao, ambao tunatembea nao, wanajua nini ambacho tunakifanya mtaani.
Wanakuja mpaka mitaani huku wanatufundisha.
Unakuta makatekista wengine wana makoo. Katekista kama huna koo unaweza kujikuta unatoa sasa unatoa hadi siri.
Huyu bwana mbona anafanyaga hivi huyu?
Mbona anafanya kitu fulani nashindana naye kitu fulani. Sasa leo hii unachukua hatua hii ya kuwaua ni jambo ambalo sio kabisa, yani haipendezi mbele ya Mungu na sio jambo zuri kabisa.
Wapiga haipendezi. Ndio.
Naam, na nikiendelea habari ukurasa wa ndani, habari ukurasa wa 8, Papa aonya mapigano Israeli Palestina. Hii ilikuwa ni habari ya kusikitisha.
Juzi kilinuka bwana.
Ilikuwa wakati wa kula, mimi nilikutia wakati nakula bwana, Nafungua simu yangu, bahati nzuri Jugo Media imeweza kuturahisishia na mawasiliano, yani habari hata kama ikitokea ulimwengu wa saba huku naipata tu.
Naipata ndani ya Jugo Media haraka sana.
Sasa nafungua tu hivi nabonyeza nakutana na bomu linalipua. Bwana,
Kituo kilikuwa ni kituo cha habari kile
kituo cha habari sasa hii ni ndani mule kuna watu ambao tofauti tofauti ambao wengine hawana hatia. Sasa ile imesababisha maafa makubwa. Sasa Papa, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco ameonya kuhusu mapigano kati ya Palestina na Waisraeli na kusema kuwa mapigano hayo ni hatari kwa amani ya dunia, na ukizingatia Israeli ni taifa teule.
kubwa. Taifa teule, taifa Taifa la Musa bwana, taifa la Mungu kweli.
Taifa la Musa leo hii unakuja
Tunakuwa tunaingia kwenye shida kama hizi, tuzidi kumuomba Mungu.
sisi wote tunaishi kwa sababu ya kuyaona yale yote ambayo yanafanyika ndani ya Israeli. Sasa pia sisi pia kama nchi na kama waamini tunapinga vikali mapigano yanayoendelea huko na tunaonya jamani Palestina na Waisraeli Na tukiendelea, vijana watakiwa kuwa waaminifu.
Ndio tunaonya, tunakemea na Waisraeli.
Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco amewataka vijana wa skauti kuwa na nguvu na uaminifu kwa kujielekeza zaidi katika kutafuta na kumwilisha tunu msingi za kiutu na kiinjili ili kushirikiana na kushikamana na vijana wengine.
Ndio bwana, vijana tunatakiwa tushikamane, tuwe na nguvu.
Aha. Hasa wale wa skauti.
Unajua vijana wale ni wadogo, lakini wanakuwa wana mafunzo fulani hivi kidogo, basi huwa inawasaidia sana. Basi sasa tuhamie kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani.
Aha.
Na leo kwenye kurasa za michezo mimi nina habari yangu moja kubwa kwelikweli ambayo inasema TFF isifanye kazi kwa unyonge.
Yeah. Sawa.
TFF isifanye kazi kwa unyonge. Nadhani nimeeleweka bwana. TFF isifanye kazi kwa unyonge.
Basi na mimi nakupa kazi wewe ndugu mtazamaji wa Jugo Media kununua gazeti la Tumaini Letu, kujipatia habari ukurasa wa nyuma za mchezo wa burudani.
Naomba nikomee hapo.
Lakini mimi nitakudokezea jambo moja tu alafu nitakuacha nalo, ni msimamo wa ligi kuu VPL, ambapo Simba Sports Club nafasi ya kwanza pointi 61 akiwa na vipolo 4, Young African nafasi ya pili pointi 61 na yeye akiwa mbele kwa michezo 4.
Asante sana kwa takwimu zako, lakini pia nikukumbushe wewe mtazamaji wetu, baada ya hapa kutakuwa kuna pale.
Aha.
Kwa hiyo wewe uliyekuwa unashangilia hapa baada ya kuwa mbele, kuwa makini pia unaweza ukawa nyuma. Lakini pia niendelee kukukumbusha kuendelea kutizama Jugo Media pamoja na kutembelea peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na mitandao yote ya kijamii.
Sawa. Kijamii
Wewe fuatilia fuatilia tu, andika Jugo Media.
ndio.
Ukiingia Instagram andika Jugo Media.
Na ukizingatia Jumapili utakuwa na baraa humo, yani Jumapili hapata poa,
Roho Mtakatifu anashuka mzima mzima.
yani mzima mzima, yani ukiwasha tu data utakutana Jugo Media Morogoro, Jugo Media Dodoma, Jugo Media St. Joseph.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri na
Tuko vizuri aisee. Basi niendelee kukukumbusha wewe kuendelea kutizama Jugo Media kwa vipindi vingi vingi zaidi na zaidi vinavyokujenga kimwili pamoja na kiroho. Leo ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye.
Sasa David Moleka, kuna jambo moja mimi kipindi nakuja hapa kuna mtu aliniuliza, bwana, t-shirt zipo?
Tupe habari.
Sasa hebu
Zinaachaje kuwepo sasa? Tisheti mzigo wako upo bwana, na niendelee kukukumbusha tisheti zinapatikana za Jugo Media zikiwa zimependeza na ni original.
aha. Ndio.
Tisheti zinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 kwa tisheti za round.
Sawa sawa basi.
Lakini tisheti za form 6 kwa shilingi 20,000. Basi nikukumbushe tu wewe ufike pale ofisini kwetu St. Joseph, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba hizo hapo chini ili uweze kujipatia tisheti yako.
Bwana, mimi ngoja niendelee kumshikilia sija akanikimbia kama Jumamosi iliyopita huyo. Tuende bwana leo kwa Mkapa. Maanake wana mtindo wa kunikimbia bwana.
Leo lazima tuwai. Leo lazima tuwai bwana, unajua nilipata dharura. Leo twende tu.
Ulipata dharura? Basi sawa, sisi ndo tunavyoondoka hivi. Sawa sawa, obrigados.